Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khatami rasulillah Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib wa ala ali wa ashabi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumidin wa ba'd. Wapendwa watazamaji wa Africa TV, tumeingia katika kipindi cha pili cha kuangalia majibu ya maswali yenu ambayo tumetoka kuyakusanya kwa muda mchache uliopita. Naam, swali letu la kwanza kutoka kwa ndugu yetu Ramadhani wa Mtwara. Alikuwa anaulizia kuhusiana na udalali. Je, udalali unafaa? Kwa namna fulani kuna njia na misingi ambayo inaweza kuzingatiwa kwamba kuna udalali ambao unaonekana katika sheria ni unafaa na udalali mwingine ambao unakuwa wakati mwingine haufai. Kwa vile ambavyo mimi ninavyofahamu katika udalali unaokusudiwa katika hapa, maana yake kuna ule udalali kwamba mtu anayo bidhaa, kama mimi ninayo pengine simu yangu hii, nahitaji niiuze, natafuta mtu anakwenda kuniuzia, au nina nyumba yangu alafu ya kupangisha. Kwa hiyo natafuta wapangaji ili waweze kuingia katika nyumba ile. Kwa hiyo siwezi kwenda kutangaza watu, basi natafuta mtu ambaye anafanya kazi hiyo ya kutafuta wateja, na akifika wale wateja na patana nao, au maana yeye anakuwa amekwisha waeleza bei ya upangaji na vitu kama hiyo, bei ya simu na vitu vya namna hii. Kwa hiyo mimi anauza yule bwana, alafu mimi nakuja kuchukua pesa yangu. Sasa kuna namna fulani wakati mwingine zinakuwa ni biashara ambazo si sahihi. Kuna ule udalali, kwa mfano wengine wanaita pengine winga katika lugha ambayo inatumika hapa kwetu, winga, kwamba mtu anaweza kuwa yuko dukani kwake anauza labda magari au anauza simu, alafu mteja anataka simu fulani, anamwambia simu hiyo ipo, wakati pale dukani kwake haipo. Kwa hiyo maana yake anamwambia ipo pengine store, anamdanganya. Kwa hiyo yule bwana akamwambia niletee, yule bwana anakwenda anajifanya kwenda store, lakini kumbe anaenda kuchukua kwa mtu mwingine. Alafu yule mtu mwingine anampa bei pengine ya 100,000, yeye akija kumuuzia huyo mtu anamuuzia 200,000 na kila kuendelea. Hii sio biashara halali, ni biashara haram, ni udalali wa haram. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuuza kitu ambacho huna. Yaani wewe unatakiwa wewe ndio wewe unacho kweli. Ikiwa ni kweli unaenda kuchukua store, fala basa. Lakini kama unakwenda kuchukua kwa mtu mwingine na anakuuzia kwa bei ya chini, wewe unakuja kumuuzia mteja huyo kwa bei ya juu, hii ni biashara haramu ambayo haifai. Lakini udalali kama vile mtu ana nyumba alafu anatafuta wapangaji, kwa hiyo huyu bwana anakwenda kutafuta wapangaji, alafu yeye anamletea wale wapangaji, alafu yeye anakuwa anapewa chochote na yule mwenye nyumba, hiyo ni sahihi. Lakini kama itakuwa kuna wakati mwingine huyu mwenye nyumba anakuwa na nyumba yake kama hivi, alafu huyu dalali anakuwa anatafuta wateja, akifika wateja amekubaliana pengine kwa mwezi 200,000, basi yule mteja yeye ndo anatoa 200,000 anampa yule simsar, kwa maana yule dalali. Hii itakuwa pana ni dhulma fulani, anadhulumiwa huyu mteja ambaye yeye ndio mwenye shida. Kama ingelikuwa ni huyu mwenye nyumba yeye ndiye ambaye atakayetoa 200,000 hiyo kumpa huyu dalali, hiyo ni sahihi. Kwa hiyo utaona kuna wakati mwingine jinsi gani ambayo itakuwa inatumika, inakuwa kuna uhalali, kuna uharamu. Kwa hiyo watu wengi wanahitaji dalali wa kuweza kuwafanyia biashara zao na kuweza kuwatangazia bidhaa zao. Lakini kama itatumika njia za ujanja kuweza kuwapumbaza pengine wakulima, kwa mfano, kuna watu wengine wanakaa katikati ya njia, alafu wanajua sokoni biashara ni kiasi fulani. Kwa hiyo wanawateka wale wakulima na mizigo yao, wanawaambia sokoni ni kiasi fulani. Pengine mzigo wa tenga gunia la mahindi wanawaambia pengine ni 100,000. Lakini kumbe sokoni huko linauzwa 300,000, 400,000. Kwa hiyo yule mkulima anawauzia yule dalali ile gunia kwa shilingi pengine hilo la 100,000, kumbe yeye anakuja kupata faida maradufu. Hizi ni dhulma. Lakini kinachotakikana ni ule uwepesi. Kama huyu dalali kwenye nyumba kama hii atamtafuta mteja na kisha anamleta yule mteja, yule bwana anamwambia bei yangu mimi kwa mwezi ni 200,000, alafu mimi 200,000 nitampa huyu dalali. Kwa hiyo kuna wakati mwingine inakuwa ni halali, wakati mwingine inakuwa ni haramu, lakini lazima hivi vitu kila mtu wakati mwingine ajiulize, je, na udalali katika jambo gani au kitu gani? Hapo ndipo inaweza kuwa ni wazi zaidi, lakini ni mlango mpana ambao una mchanganyiko, wakati mwingine ni halali na haramu. Kwa hiyo ni mlango ambao unahitaji kutulia na kuweza kujua ni njia ipi iliyokuwa sahihi na ipi ambayo sio sahihi. Naam. Ndugu yetu Saidi wa Babati alikuwa anasema je, kama mume mwanamume na mwanamke wameishi, kwa sababu huwezi kuita mume au kumuita mke watu ambao hawajaoana. Ndio maana hata kuna swali la ndugu yetu aliyetangulia mwisho hapa alisema mimi naishi na mwanamke, nikamuuliza ni mwanamke au ni mkeo? Anakuwa ni mke pale baada ya ndoa, lakini watu wakikaa tu mwanamume na mwanamke tunasema ni mwanamume na mwanamke wamekaa pamoja, lakini sio mume na mke. Kwa hiyo muhimu hili swali lake kama hili kwamba watu wameishi katika maisha kama ya mume na mke, lakini baadaye wakataka kuoana. Je, ndoa ile ni sahihi? Kwanza kabisa ni toba, na kuna khilafu ya wanachuoni, yani wamehtilafiana, wamekosana kidogo wanachuoni katika hukumu ya hili jambo, na tumewahi kulieleza mara nyingine. Lakini sisi kwa maana hapa tuzungumzie masala ya ujauzito, tunazungumzia huyo wameishi tu, lakini matokeo yake pengine wakaja kuzinduliwa kwamba wako katika makosa. Kwa hiyo wanatakiwa wawe wafunge ndoa ili waweze kuendelea na maisha ya ndoa.
Kwa hiyo hapa tunachosema ni kwamba kwanza walete toba. Huyu mwanamume na huyu mwanamke walete toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu walikuwa katika kitendo cha zinaa. Na kitendo cha zinaa maana yake ni watu kutakiwa kupigwa bakora 100 kwa sababu walikuwa hawajaoana. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba hakuna sheria ambazo za Kiislamu zinazotekelezwa katika nchi hii kuweza kuwapiga bakora 100. Matokeo yake ni nini? Basi si kwamba adhabu imeondoka, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala adhabu hiyo itatekelezeka. Kwa hiyo itakuwa ni vingine ni nzito zaidi. Kwa hiyo ni muhimu kabisa watu walete toba hapa duniani na wajute kufanya kosa kama lile na wasirejee katika kosa kama lile. Kisha baadaye hapo sasa tunaweza kuwaozesha. Kwa hiyo inakuwa ni halali. Sasa masala mengine tuliwahi kuyagusia ikiwa pengine mimba imeingia na vitu vya namna hii, hilo swali lingine na inshallah tuliwahi kulizungumzia, lakini tunachozungumzia hapa ni pengine wameishi hivyo na hawajapata ujauzito wala nini, sasa wanataka kuoana. Tunasema ni halali kuoana sasa hivi kwa sababu ni mtu tayari washajuana, washafahamiana, sasa wanarekebisha kosa lao. Kwa hiyo wataendelea na maisha yao kama kawaida biidhnillahi tabaraka wa taala. Ndugu yetu Hassan wa Mtwara, yeye alitaka kujua kama nilivyompata, kwa sababu na kidogo ilikuwa si sauti yake haisikiki vizuri. Alikuwa anasema ana wake watatu. Sasa huyu watatu anadai kwamba yeye ndio ambaye anaweza kapanga zamu na namna gani ya kuweza mume huyu kuweza kuwatembelea hawa wake zake wote watatu kulala nao. Si sahihi. Maamuzi hayo hana mke yeyote katika hawa wanawake. Jukumu na taratibu za kupangilia ni huyu mume ndio anatakiwa kushirikiana na hawa wake zake. Kuna wakati mwingine mke fulani anaweza akajishusha, kwa maana akasema mimi zamu yangu mpe fulani, fabia wa neema. Si lazima kwamba kila siku yuko mwanamke huyu na huyu na huyu, kuna taratibu ambayo huyu mume atakuwa amepanga. Lakini ni kwamba wataelewana na mume vile vile anaangalia na mazingira. Kwa hiyo si swala hili si hamiliki mwanamke kupanga taratibu za mume aende wapi leo, wapi arudi, wapi akae, bali ni yeye mwenyewe mume, kwa sababu arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Kwa hiyo ni kwamba wao wanatakiwa kupangilia taratibu za nani leo niwe wapi, leo ni kesho niwe wapi, kesho kutwa niwe wapi, mara ngapi nisafiri na nani. Kwa hiyo kuna mshauriano vile vile, ni masala ya kukaa pamoja na kuweza kujadili. Ni mapenzi, ni undugu, ni urafiki wa kibinadamu kabisa. Kwa hiyo si masala ya kulazimishana kuendeshana kama vile wewe mwanamume unawamiliki hawa pengine ni wanyama, hawana akili, hawana haki zao. Hapana, lazima kila mmoja awe katika haki na majukumu na ushura, wa amruhum shura bainahum, yani kushauriana, kuzungumza pamoja, leo hivi hivi na hivi, basi ni vizuri, lakini anamiliki jukumu hili ni mwanamume. Ndugu yetu Ibrahim wa Dar es Salaam anataka kujua yeye isbali, anasema kwamba watu wanaovaa isbali, kwanza alitumia neno isbali, pengine wengine hatujui maana yake. Isbali maana yake ni nguo inayoburuza kwenda chini, hasa kwa upande wa wanaume, hata wanawake ikiwa maana yake mpaka chini ndio isbali, maana yake ikifunika mpaka katika fundo chini za miguu, hii inaitwa isbal kwa hukumu ya wanaume, na wanawake inaitwa isbal, lakini kwa wanawake hiyo haijakatazwa katika sheria, bali ndiyo inayohimizwa kwamba mwanamke isionekane nyayo zake. Ama kwa upande wa wanaume sheria inakataza. Kwa hiyo ndio anauliza eti inasemekana kwamba wanajitetea wale ambao wanavaa kanzu au misuli au suruali ambazo zinashuka chini ya fundo mbili za miguu, zikishuka chini wanajitetea, wanasema ya kwamba kwa sababu imekatazwa katika sheria, Mtume amekataza, ndio akasema izaratul muslim la nisfi saqaini fala junaha fima bainahu wa baina alka'baini wa ma asfala min alka'baini min alizari fa fi nar, kwamba nguo ya muumini mwanamume ifike katika nusu ya muundi, ama hakuna ubaya itakapokuwa chini karibia na fundo mbili, yani juu ya fundo kidogo, lakini ma asfala min alka'baini min alizar, nguo itakayokuwa imeshuka chini ya fundo mbili, fa fi nar, mtu huyo ataingizwa katika moto wa jahannam. Kwa hiyo anauliza, kuna baadhi wanajitetea kwamba Umar bin al-Khattab alivaa namna hiyo ikashuka chini ya fundo zake za miguu. Kwanza sio Umar bin al-Khattab, ni Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu. Na Abu Bakar as-Siddiq yeye aliposikia maneno haya Mtume akamuuliza, ya Rasulullah, nguo yangu mimi inashuka namna hiyo. Hapa marawi na wapokezi wa hadithi wanasherehesha, wanasema kwanza Mtume anamjua Abu Bakar, na Mtume sasa alipoulizwa hivyo na Abu Bakar akamwambia anta lasta minhum, wewe si katika hao ambao wanafanya khuyala na ambao wanakusudia kushusha nguo zao mpaka chini, wewe si katika wao. Kwa hiyo tukiangalia hadithi hii ni kwamba Mtume anamjua Abu Bakar na ndio akamwambia hivyo kwamba wewe si katika hao wanaofanya kibri cha namna hiyo. Lakini angalia hadithi nyingine ya Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar, yeye aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, irfa izarak, nyanyua nguo yako. Akasema farafatu, nikanyanyua mpaka ikafika nusu ya miundi. Mtume akasema ifike hapo, lakini ikishuka chini kabla haijavuka katika fundo mbili za miguu, hapo ndio sheria bado inaruhusu, lakini chini ya hapo maana yake ni adhabu ya moto wa Jahannam. Anaambiwa nani? Abdullah bin Umar.
Sasa Abdullah ibn Umar na Abubakar Siddiq wote ni masahaba wa Mtume. Lakini kwa nini aambiwe Abdullah ibn Umar na aambiwe Abubakar namna hiyo? Ni kwa sababu Mtume anawafahamu. Lakini mimi sidhani kama kuna Muislamu mwingine yoyote hasa katika zama zetu za leo kwamba anaweza kulingana imani yake na imani ya Abubakar au ya Umar ibn al-Khattab, ya Abdullah ibn Umar. Kwa hiyo sisi sote lazima tutii sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tusitafute uchochoro. Kwa hiyo hawa hawana dalili, kwa sababu dalili wanaitumia haina kigezo wala haina mashiko. Mimi anasema vile vile, anasema yeye anatafuta mali na kazi anafanya yeye, lakini mkewe yuko nyumbani. Alafu lakini mwishowe mke anasema hii mali tugawane sawa sawa, pengine mshahara huu uliopata mume wangu lazima nusu kwa nusu, ndio hivyo haki inavyotaka. Hapana, si sahihi. Mke haruhusiwi kuwa katika hali kama hii. Hii wala itakuwa ni dhulma na wala si haki kwa mke kutaka mali za mume anazotengeneza na kuchuma wagawane sawa kwa sawa. Hakuna kitu kama hicho katika sheria ya Uislamu. Ni mapenzi ya mume tu. Kama mwenyewe ataamua kwamba huu mshahara bwana, mimi nakupa nusu na nusu mingine nabaki nao mimi, wewe utafanya mambo fulani, mimi nifanye mambo, au akapendelea tu hivyo ni sawa, lakini si swala la kulazimishwa kwamba afanye namna fulani. Naam. Ndugu yetu Abdul Haq wa Kahama alikuwa anataka kujua kwamba yeye anasoma katika moja ya vyuo vikuu, lakini kuna kipindi cha mtihani kinafika, anaanza kufanya mtihani pengine saa 9 jioni mpaka saa 12. Je, manake mpaka aje kumaliza mtihani pengine swala ya magharibi imeingia. Je, afanyeje? Swali namna gani swala yapo ya alasiri? Hapo ndugu yangu Abdul Haq, kwa sababu wakati wa alasiri unaingia hata saa 9, manake kivuli chako au kivuli manake kikiwa kirefu zaidi ya kitu chenyewe. Maana kuja ukipima ukiona kivuli kimekuwa kirefu zaidi kuliko wewe mwenyewe au kitu fulani, basi huo muda wa alasiri umeshaingia. Kwa hiyo kama muda wa alasiri saa 9 inakuwa jua limeshakuwa kiwango hicho, basi unaweza ukaswali swala yako ya alasiri alafu ukaingia kwenye mtihani. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi ufaulu, na kisha baadaye hapo uendeleze muda wako wa kufanya ibada kama kawaida. Lakini huwezi kukusanya, maana yake pengine useme adhuhuri kusanya na alasiri ili uswali kwa wakati mmoja, la, sheria hapo bado haikuruhusu. Lakini inshallah subiri mpaka ikifika pengine saa 9 au saa 8 na dakika 80 na dakika 50, basi unaswali alasiri raka zako 4 biidhnillah tabaraka wa taala. Kama ni jamaa mtaswali pamoja alafu mkaingia katika chumba cha mtihani, inshallah Allah atakuwa mwenye kukubalieni ibada yenu. Lakini kulingana na majira yalivyo, pengine alasiri inakuwa ni baada ya saa 12:30 au saa 1 na moja, pengine ni majira mpaka saa 1 ndo magharibi inaingia, basi unaweza ukaswali baada ya mtihani kama jua halijazama, inawezekana bado ukaendelea kuswali swala hiyo kulingana na pale ulipo nazama jua linavyozama na kuchwea. Ndugu yetu Yahya wa Kenya kule alikuwa anakumbushia kuhusiana na nilivyomsikia, maana alikuwa anakatika vile vile hakumpata vizuri hewani. Alitaka kujua kuhusiana na mtoto wa kike kushika msahafu akiwa katika siku zake, pengine na mitihani na vitu vya namna hii. Kuna khilafu ya wanachuoni. Kuna kauli inayosema kwamba inajuzu mwanamke ambaye yuko katika siku zake kuweza kushika msahafu na wapo wengine wamekataza. Kwa hiyo ikiwa ni hali ya dharura, kwa hiyo kauli ya kati kwa kati ambayo inaondoka katika shubha au kutoka katika wasiwasi. Ikiwa ni mabinti kwa mfano ni wanafunzi ambao wako mashuleni na wanasoma vyuo vya Kiislamu, pengine na mtihani wa Qur'ani, basi hawa wanaweza kuruhusiwa na sheria kutokana na kauli ya kwanza ambayo inasema inajuzu kushika mwanamke katika siku zake. Lakini kuna kauli ya pili inawakataza kushika msahafu kwa sababu wao sio tahira, hawawezi kuswali na msahafu la yamasuhu ila almutahharun. Basi wanaweza tukasema kwamba hawa hawaruhusiwi kushika msahafu kama watakuwa hawako katika mitihani. Wanaweza kutafuta ambao wako tahir wakawashikia wao msahafu, alafu wakawafanyia muraja, biidhnillah tabaraka, watakuwa ni wenye kufaulu. Lakini usahihi ni kwamba ili kuondoka katika shubha, mwanamke akiwa katika siku zake anaweza tu kusoma msahafu bila kushika, kwa maana zile aya ambazo amezihifadhi akawa anazifanyia muraja, anafanya kuanzia mwanzo mpaka mwisho, au ana mtu pembeni anamsikiliza yeye, huyo pembeni ameshika msahafu, basi zote ni katika kheri biidhnillah tabaraka wa taala. Ala wajalie mabinti zetu nao hali kadhalika wawe ni wenye kuhifadhi msahafu mtukufu. Na ndugu yetu Muhammad wa Dodoma alikuwa anataka kujua, anasema yeye ni msimamizi wa mirathi, lakini baada ya kwamba watu wake wamekataa wasihukumiwe katika sheria za Kiislamu wanataka wahukumiwe kwa sheria za kitawuti. Hili ni jambo la haramu katika Muislamu, ni haramu kabisa, kwa sababu alhamdulillah, kwanza nchi yetu Tanzania serikali imeruhusu Waislamu waweze kuhukumiana katika masala ya mirathi kwa sheria zao, na alhamdulillah sheria za uadilifu. Watu ambao wanakataa na kutaka sheria ambazo sio za Allah subhanahu wa ta'ala wanaingia katika kufru waliyadhi billahi, kwa sababu wanakataa sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila taghut wa qad umiru an yakfuru bi.
Kwamba umeona Muhammad wale ambao wanataka kuhukumiana na sheria za kitawaghuti na hali ya kuwa washakatazwa kuhukumiana katika sheria za kitawaghuti, hakuna malipo mengine watakayopata isipokuwa ni udhalili katika uhai wa dunia na adhabu kali siku ya akhera. Kwa hiyo wewe kama msimamizi wa hii mirathi usisimamie jambo hilo la kuwaruhusu wao wakawataka kuhukumiana katika sheria hizi za kitawaghuti ambazo zinagawa kwa mnajili ya kiakili na kwa mtazamo tu wa kidunia, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi wa sasa hivi na baadaye. Ndio maana amegawanya katika vigawanyo vingine, ukiviangalia utaona kama vile hapana, sio, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi na anajua namna gani anavyohukumu. Kwa hiyo wakikataa sheria za Allah, wewe jiondoe katika usimamizi wa hiyo mirathi, kwa sababu wanakuingiza katika moto wa Jahannam. Waliyadhi billah, ndugu yangu Muhammad, usikubali kuingizwa katika moto wa Jahannam. Kama wataki chana nao. Ndugu yetu Ubaidi wa Kimara alikuwa anasema mwana kijana huyu mdogo miaka 6, anasema yeye anaswali msikitini, mashallah anajitahidi kuswali msikitini miaka 6, kijana mashallah anajitambua huyu mpaka anauliza swali. Alafu anasema wanakatazwa kukaa katika safu ya kwanza. Je, ni sahihi? Hapana, si sahihi. Katika makosa yanayofanya baadhi hata misikitini maimamu au mashekhe au wazee fulani ni kuwafukuza vijana ambao ni mumayiz kama shekhe wetu Ubaid. Shekhe Ubaid huyu hata mpaka anaweza kuuliza swali, anajitambua, anataka kujua. Kwa hiyo si vizuri kuwafukuza katika safu ya kwanza. Kinachokatazwa pengine tu ambacho ndio wanachuoni wanachokieleza ni hapa nyuma ya imamu. Imamu kasimama mbele, hapa nyuma. Mtume mwenyewe alisema sallallahu alaihi wasallam, walialini ulinuha, kwamba wanifuatie nyuma yangu wale wenye ufahamu wa fiqh ya swala, wamehifadhi Qur'ani na vitu vya namna hii. Kwa hiyo hapa anatakiwa watu wazima kweli nyuma ya imamu, lakini katika huku pembeni huku katika safu ya kwanza hii, waacheni watoto hawa ambao ni wanajitambua waweze kusimama katika safu, msiwaondoe, kwa sababu kule kuwaondoa kwanza mnawatia uvivu, wanaweza kaondoka wakaenda kucheza mpira wakabisa wakaacha na swala yenyewe. Lakini tukiwavutia kuja mbele, alafu kama baina kila mtoto wa miaka hii 6, miaka 7, miaka 5, kwamba kila baada ya mtoto kuna mtu mzima, mtu mzima, tukawachanganya namna hii, hawawezi kucheza msikitini, watakuwa wanajitambua na watatekeleza ibada yao vizuri. Kwa hiyo ni makosa Sheikh Ubeidi, na mfahamishe kabisa hata huyu anayekufukuza kwamba hapana, haifai, usinifukuze kwa sababu mimi nami nataka nijifunze kuswali nikiwa mdogo, na ndio vizuri, utadumu katika ibada. Kwa hiyo matokeo yake kuwafukuza huku kunaweza kuharibia mustakabali wao, ambao ni makosa katika sheria. Kwa hiyo usikubali, au jaribu kuwaeleza taratibu, au mtafute mzazi wako kama baba au kaka au nani ambaye anaweza kuzungumza vizuri na imamu. Na imamu inshallah, nafikiri maimamu kama sisi tunatakiwa kuwatambua hichi kitu kwamba ni makosa kuwafukuza watoto wadogo. Naam. Ndugu yetu Musa mama kutoka Kenya alikuwa anasema pengine yeye ana mumewe ana wake wawili, yuko huku na pengine na mji mwingine yuko mke mwingine, alafu mume akafariki katika mji mwingine huku wa kwanza. Je, yeye huku asubirie tu mpaka aendelee na eda au anaweza kuhudhuria mazishi? Naam, unaweza kuhudhuria. Unaweza kuhudhuria kwa sababu hili ni jambo la ibada na unatakiwa tu cha kufanya, dada yangu mama nani, utoke na mtu ambaye ni maharimu wako wa kuweza kufuatana nao katika msiba ule, kuweza kwa sababu ni ushirikiano. Utakwenda utashuhudia katika mazishi, kumsaidia na mke, pengine mke mwenzako ambaye yeye vile vile ni mume wenu, kuweza kumstiri huyu mume, atastiriwa na yeye kumpa pole na yeye vile vile kujipa pole. Kisha baada ya kumstiri utarudi nyumbani kwako na kuweza kuendelea na eda yako kama ambavyo sheria inakutaka. Basi naam, ndugu yetu Shoaib wa Uganda naye alipotea hewani, na Sheikh Omar naye Dar es Salaam alipotea hewani. Lakini mama Hamza huyo Dar es Salaam anasema wanaye hawaswali, ni jambo la hatari kabisa. Lakini matokeo yake kwa hasira na kutaka kuonyesha ukali akaandika kabisa asiyeswali na asile. Simamo mzuri, na anatakiwa hata mume wako naye akuunge mkono. Tena hasa itakapokuwa watoto hawa ni wale ambao wamefikia baligh, manake wamefika miaka 10 kwenda juu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapigeni kabisa watoto ambao hawaswali wakifika miaka 10. Kwa hiyo ni katika kipigo cha kumwadabisha, tusiwadhuru. Wengine wanawapiga sana watoto, lakini natakiwa na hii ni hatua nzuri kuonyesha adabu. Na kweli unaweza kuwazuia chakula afu kaangalia mazingira yanakwendaje, mpaka pengine ukawacheleweshea mpaka jioni, hayakula. Na mtaswali, tutaswali mama, basi wape chakula waweze kula. Kama haswali kabisa hakuna kumpa. Kama una uwezo wa kuweza kudhibiti hilo ni jambo zuri, kwa sababu kama mtoto hamjali Allah subhanahu wa ta'ala, anajali tumbo lake tu, na wewe ndio msimamizi, utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala yaum al-qiyama. Na hasa anatakiwa kusimama vizuri ni mumeo, au kama una mume basi kina kaka kina wajomba wanatakiwa wasaidie na wewe katika kusisitiza jambo hilo ili vijana waweze kufanya ibada zao. Swali lake la pili alikuwa anataka kujua ana swali na mawazo, swala inakubalika? Mawazo huwezi kuyaondoa moja kwa moja katika swala.
Bali unatakiwa kuyapunguza na kujitahidi kuyaondoa. Mtume sasa aliwahi kuulizwa na mtu namna hiyo, akasema basi ukiona mawazo yamekuwa ni mengi mpaka unasahau swala yako nini unafanya, tema cheche za mate katika upande wako wa kushoto, itakapokuwa upande wako wa kushoto hakuna mtu. Kwa hiyo ikiwa yuko upande wa kushoto, basi unaweza tukafanya kwa siri kama kumuondoa huyu shetani ambaye anakuja kutuchezea katika swala zetu na kutukumbusha mambo ambayo pengine tumeyasahau. Lakini swala zinakubalika biidhnillah, pamoja na huo udhaifu, lakini ni kumwomba Allah na kujitahidi kuyaweka mawazo yetu katika ibada wakati tunaswali. Ndugu yetu Omar wa Singida anasema wali ambaye ni baba aliyeritadi, ndoa hii ni batil, kwa sababu baba akiwa ni murtad hawezi kuwa ni wali, sheria haimkubali. Kwa hiyo ndoa hii ni batil, kwa hiyo haikubaliki, inatakiwa ikifahamika namna hiyo basi waweze kurejeshwa na kuweza kuozeshwa katika njia nyingine iliyokuwa ni sahihi. Ndugu yetu Mwalimu Shuaib wa Zanzibar alipotea hewani, lakini ndugu yetu Omar wa Dar es Salaam anasema anaishi na mwanamke ambaye ni mwanamke ambaye si tena si Muislamu. La, ni makosa makubwa na ni haramu. Hili ni tendo la zinaa, Sheikh Omar, na wewe unaitwa Omar katika jina la sahaba mkubwa, unachukiza kabisa katika hali kama hii. Na kama ni wewe labda ukiwa unamuulizia mtu mwingine, basi ni jambo la hatari na ni kosa kubwa kabisa, na hasa tena mwanamke mwenyewe si Muislamu, basi inazidi kuchukiza kwa sababu mnafanya kitendo cha zinaa, hata kama atakuwa ni Muislamu naye vile vile ni mbaya hali kadhalika. Kinachotakikana ndugu yangu Omar, mambo ya ndoa ni machache tu, uweze kuwa na mahari, hawepo walii, uwe na nguvu za kuweza, uwe na mashahidi wawepo, uweze kuozeshwa kwa kukubali na yeye mke vile vile naye akubali, basi ndoa inakuwa imethibiti. Hata ukiweka chai tu na visheti, ndoa inakuwa imekamilika. Oaneni na huyu mwanamke kama inawezekana msilimishe, kama akusilimu kuna khilafu katika wanachuoni katika kusihi kwake, lakini vizuri ukatafuta binti wa Kiislamu ukamuoa, ni mimbabi aula kuliko kuchukua hawa ambao tayari wameshaingia katika shubha, ambao pengine ni washirikina na vitu kama namna hii, ambayo kuna maneno mengi, lakini inshallah kutokana na muda wetu ni mchache hatuwezi kuyafafanua tena kwa kipindi hiki, bali tutaishia hapo kwa siku ya leo kwa kuwataka kuwashukuru wote ambao wameweza kutupigia simu na kuweza kuwasiliana na sisi. Tunawashukuru, jazakumullahu khairi, na wale ambao wamekaa hawakupiga simu lakini wametusikiliza na kuweza kupata faida kama mawili matatu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie katika mizani yetu siku ya Kiyama. Na mwisho wote bado tunawakumbusha, bado kunahitaji michango yenu ya hali na mali kuweza kuboresha na kuimarisha kituo chetu hiki tuweze kusikika vizuri zaidi. Mpaka tutakapokutana tena kwa mara nyingine, tunasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.